Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Ni Bundesliga na DW. Karibu tena siku nyingine mtazamaji wa ITV kwenye kipindi hiki mahususi kukujuza taarifa kemkem kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Na weekend iliyopita kuna mechi kadhaa ambazo zimepigwa. Tutatizama mechi hizi na utamu wake. Tunafahamu kulikuwa na mechi iliyowakutanisha Bayern Munich dhidi ya Borussia Dortmund, mechi ambayo ilikuwa na magoli mengi kwelikweli, goli 6 zikifungwa katika mechi hiyo. Mimi ni Khalidi Msabaha, lakini hapa studioni ITV Mikocheni nitakuongozea kipindi hiki. Nitakuwa naungana na mwenzangu Bruce Amani kutoka katika studio za DW Bonn, Ujerumani. Habari ya kwako Bruce?
Khalid, habari safi kabisa, natumai Dar es Salaam mko sawa.
Tunashukuru Dar es Salaam tuko vizuri kabisa, lakini watu wameanza kuhisi Bayern ndio mbio za ubingwa wanaziendelea hivyo, wanaenda kuchukua ubingwa kabisa wa ligi ya Ujerumani.
Ah, ni pointi mbili zinatenganisha timu hizi mbili, Bayern na Dortmund. Kwa hivyo tusikate kauli mapema, isipokuwa mechi ya mwishoni mwa wiki kati ya Bayern na Borussia Dortmund ilitarajiwa kuleta picha ya namna mambo yatakavyokuwa mwishoni mwa msimu, na hakika majibu nadhani yamekuwa wazi kabisa hadi kupelekea kauli yako unayosema. Ilikuwa ni mechi ambayo Bayern walikuwa na shinikizo kubwa kwa sababu ya yaliyotokea katika wiki za karibuni, wakimtimua kocha Julian Nagelsmann, kumleta kocha Thomas Tuchel katika kipindi kifupi, akawa na kibarua kigumu cha kucheza dhidi ya mpinzani wake wa karibu anayeshindania ubingwa na aliyekuwa na mwendelezo mzuri kabisa tangu mwaka huu umeanza katika Bundesliga, namzungumzia Dortmund. Na katika dakika za kwanza za mchezo Khalid, Dortmund walicheza kwa uzuri kabisa, kwa matumaini, kwa kujiamini zaidi. Bayern walionekana kuyumba na pasi zao hazipigwi kwa uzuri kabisa, lakini kukatokea kosa la kipa wa Dortmund, Gregor Kobel, ambaye alifanya madhambi ama makosa na kupelekea bao la Bayern la kwanza kufungwa la kizembe kabisa, na baada ya hapo bao la pili likaongezwa na la tatu katika kipindi kifupi, na tunaweza kusema tokea hapo sasa mambo yakawa yamemalizika kabisa. Bayern wakaanza kudhibiti mchezo tu na kucheza kwa kufurahia, lakini kimsingi ilikuwa ni mechi ambayo kwa kweli Dortmund walihitaji kupata matokeo na hawakuyapata. Ikawa ni matokeo ambayo yalimkaribisha Thomas Tuchel katika dimba la Allianz Arena na aliyafurahia matokeo hayo.
Lakini tumeona Borussia Dortmund mechi iliyopita kabla ya hii walishinda goli 6-1. Kwenye hii mechi ilikuwa kuwaje? Mechi ikawa hivi, ikawa nyepesi sana kwa Bayern.
Hii mechi tunaweza tukasema ilikuwa ni si nyepesi sana kwa Bayern au kwa Dortmund. Wajua, kama alivyosema, kama hizo dakika za mwanzo zingeendelea hivyo kwamba wasijifunge hilo bao ambalo la ovyo kabisa, mambo pengine yangekuwa tofauti, lakini katika kandanda tunaweza kusema kama ingekuwa. Kimsingi ni kwamba kocha Edin Terzic wa BVB alikuwa amezungumzia mechi hii akisema maamuzi yaliyofanywa na Bayern yamewaweka Dortmund katika nafasi ngumu kwa sababu hawajui watajipanga vipi ama wataandaa vipi timu yao ama kikosi kitakachocheza dhidi ya Bayern. Hawajui Thomas Tuchel atakuja na mbinu gani uwanjani, kama ataendeleza zile za Julian Nagelsmann au atafanya mambo mawili matatu tofauti uwanjani. Na kimsingi ndio nadhani kiliwavuruga kidogo, lakini waliingia kama wanajiamini uwanjani wakisaidiwa na mashabiki wengi ambao walisafiri kwenda Bavaria. Lakini isipokuwa hayo makosa ambayo yaliwakuta katika hali ambayo iliwafanya basi wakainamisha vichwa na kusema hapa mambo yashakuwa magumu. Na kimsingi Bayern walicheza mchezo rahisi kabisa ambao bila kufanya mambo kuwa magumu, wajua, na kwa sababu Tuchel hakuwa na muda mwingi wa kujiandaa katika mechi hii, hakufanya marekebisho ama mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Bayern. Dortmund nadhani baada ya bao la kwanza na la pili wangekuwa na uwezo wa kurekebisha mambo kidogo, angalau hata kujizuia bao jingine lisifungwe ili warejee mchezoni, lakini walivyoparaganyika wakawaruhusu Bayern nao kutokana na ubora ambao wanao. Tunafahamu, kila mmoja anafahamu Bayern na ubora wa hali ya juu, hata kutoka kwenye benchi waliwaadhibu na kuwafunga mabao hayo. Katika kipindi cha pili Dortmund walijitahidi sana na kufanya mabadiliko ambayo kidogo yalileta Vitu ambavyo wanaweza kuvichukua na kuvitumia katika mechi zijazo, lakini mabao mawili hayakutosha kupata angalau hata point moja. Kimsingi ni kwamba Dortmund, kati ya Dortmund na Bayern tulishuhudia timu mbili ambazo zipo na pengo kubwa kabisa katika ubora wake.
Tunafahamu ujio wa Thomas Tuchel katika klabu ya Bayern Munich. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa kama wakubaliani nalo hili. Baada ya kushinda goli 4-2 dhidi ya wapinzani wao wakubwa Borussia Dortmund, wameipokeaje ushindi huu na wanamzungumziaje Thomas Tuchel?
Ushindi huu bila shaka umewafurahisha sana mashabiki wa Bayern Munich. Nilikuwa katika dimba la Allianz Arena miezi miwili iliyopita kutizama mechi, na wakati Julian Nagelsmann alikuwepo, kulikuwa na aina fulani ya mazingira uwanjani, hasa Bayern inavyocheza. Mashabiki hawana uhakika kwamba wataweza kupata ushindi kwa njia rahisi, wanakuwa na wasiwasi kila wakati timu pinzani inaposhambulia. Lakini nadhani baada ya ushindi huu wa Thomas Tuchel na ukiangalia tajriba na wasifu wake, wamerejesha tena matumaini kwamba kuna mataji matatu ambayo lazima wayashinde katika msimu huu, ambayo ni DFB Pokal wanacheza katika robo fainali wiki hii, watacheza katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Manchester City, na pia watashindania ubingwa wa ligi, ubingwa 11 mfululizo wa ligi. Na nadhani haya ndio mambo ambayo mashabiki wengi wanataraji kuyaona unaposhinda mechi na kupata ushindi na kupata vikombe. Nadhani ni vitu ambavyo vinawafanya mashabiki kusahau kwamba kocha wetu alikuwepo ama mchezaji huyu alikuwepo akaondoka. Nadhani wako vizuri sasa hivi.
Sawa, mtazamaji wa ITV ni Bruce Amani akiwa Bonn, Ujerumani. Tunazungumza naye mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Kuna mechi ambazo zimepigwa za ligi ya Ujerumani, tutatizama mechi hizi, lakini pia uchambuzi wake kutoka huko huko Ujerumani. Lakini kuna mechi ambayo ilikuwa kali ambayo ilipigwa juzi Jumamosi ikiwakutanisha timu ya Bayern Munich dhidi ya Borussia Dortmund na Bayern wakishinda kwa goli 4-2, hivyo Bayern kuendelea kushika usukani wa ligi kuu ya Ujerumani licha ya Borussia Dortmund wao kuwa kileleni, lakini wametolewa sasa baada ya ushindi huu kwa Bayern. Nije kwako tena Bruce, na tuitizame mechi nyingine ambayo ilikuwa ni kati ya Schalke dhidi ya Schalke walifungwa dhidi ya Bayer Leverkusen goli 3-0. Schalke walikuwa nyumbani. Kwa nini walishindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani? Wanaruhusu goli nyingi hivi Schalke?
Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kwa timu zote, hasa kwa Schalke ambao wapo katika nafasi ngumu ya kushushwa daraja. Kwa Leverkusen waliingia katika mechi hii baada ya ushindi dhidi ya vinara Bayern Munich kabla ya kwenda mapumziko ya wiki mbili pia, lakini baada ya mechi za kimataifa wamerudi katika hali nzuri. Kocha Xabi Alonso pia anaendeleza mchezo wao mzuri, wanawinda mechi za Ulaya msimu ujao na wako vizuri. Mashabiki walifurika kweli kweli katika dimba la Veltins kuwasukuma mashabiki ama wachezaji wa Schalke, lakini mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Leverkusen waliuwekea kikomo mwendelezo wa matokeo ya kutoshindwa katika nusu ya pili ya msimu kwa Schalke, mabao ya Leverkusen yakifungwa na Jeremy Frimpong, Florian Wirtz na Sardar Azmoun. Hicho ni kichapo cha kwanza kabisa katika mechi 8 za Schalke, na hii inaonyesha kwamba sasa kazi ya kocha Thomas Reis katika timu hii ya Schalke inabidi sasa afanye mabadiliko, kwa sababu tangu ameingia amehakikisha kwamba safu ya ulinzi iko vizuri kabisa na haruhusu magoli kuingia ovyo ovyo, na kwenda mbele wanajitahidi kupata fursa, wanatumia nafasi za kushambulia. Lakini katika mechi hii iliwaonyesha kwamba bado kuna aina fulani ya mapungufu ambayo wanastahili kufanya. Ni mechi ambayo nadhani ilikuwa ngumu sana, lakini inawapa pia matumaini kwamba kwa sababu Reis alikuwa amerekebisha kuvuja kwa magoli, hii inaweza kutokea mara moja mara mbili, lakini lazima wafunge sasa tena lango na kuendelea mbele.
Bayer Leverkusen mechi iliyopita wametoka kushinda dhidi ya Bayern na wakafanya mpaka kocha akafukuzwa pale Bayern na Nagelsmann. Wamekuwa na mwendelezo mzuri na wanashinda tena ugenini kwa goli 3 hizi. Nini kimebadilika kwao Leverkusen?
Leverkusen kimsingi Xabi Alonso ameanza kupata sasa mbinu ambazo anaweza kutumia katika kupata ushindi. Timu inaonekana inacheza kwa kujiamini zaidi, iko pamoja, lakini muhimu pia ni kurejea kwa mchezaji Florian Wirtz ambaye alikuwa Alikuwa nje kwa muda, ni mchezaji ambaye ana ubunifu wa hali ya juu uwanjani na anafanya vitu ambavyo vinasaidia timu hii kushambulia kwa uzuri kabisa. Musa Diaby kiwango chake kiko vizuri. Frimpong amekuwa akifanya vizuri sana katika safu ya ushambulizi na ni mambo ambayo yanafanya timu hii kuonekana sasa katika nusu hii ya pili ya msimu inaelekea vizuri ili kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kucheza katika mojawapo ya ligi hizi za Ulaya msimu ujao.
Tuitizame mechi nyingine ambayo iliwakutanisha timu ya Wolfsburg dhidi ya Augsburg ikimalizika kwa sare ya mabao 2-2, huku Wolfsburg wakirudisha goli dakika za jioni kwelikweli. Hii mechi ilikuwaje hii?
Hii mechi Halid ilikuwa hatari na kila aina ya vituko. Wolfsburg, nahodha Maximilian Arnold alijifunga katika lango lake na akakosa penalti katika mechi hii, lakini timu yake ilipambana kweli kweli kutokea nyuma kwa mabao 2-0 na kutoa sare ya mabao 2-2 na hiyo Augsburg. Bao lilofungwa dakika za mwisho mwisho la kusawazisha lilifungwa na Felix Nmecha, Mjerumani huyu. Lakini ni sare ambayo naweza kusema iliwaumiza sana Augsburg ambao walipambana kweli kweli katika mechi hii angalau waondoke na pointi 3 na kujiweka katika eneo salama kabisa, mbali na lile eneo la kushushwa daraja. Lakini tunaweza kusema Wolfsburg waliharibu hiyo karamu. Lakini kimsingi bado wapo katika nafasi nzuri, licha ya kwamba walitoka sare, wanaweza wakapumua angalau. Ukiangalia msimamo wa Bundesliga wapo kidogo juu ya eneo lile la hatari la kushushwa daraja, kwa hivyo bado wana matumaini.
Sawa, ni ligi hiyo ya Ujerumani. Kulikuwa na mechi nyingine ambayo imepigwa, ilikuwa ya kuvutia ambapo Bochum wao wametoka mkiani hivi sasa kwenye msimamo, wako nafasi ya 14. Stuttgart wanashuka chini, wapo mkiani, lakini Stuttgart wamefungwa juzi goli 3-0 na Union Berlin. Nini shida kwa Stuttgart?
Nadhani hapa tuzungumzie sio Union Berlin badala kwanza.
Union Berlin inaonekana kuwa bora zaidi.
Union Berlin ni timu ambayo kwa kweli msimu huu imekuwa ya moto wa kuotea mbali, imecheza kwa uzuri sana, imewashangaza wengi, imepitiliza hata malengo yao. Walifunga mabao 3 katika dakika 17 tu za kipindi cha pili na kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Stuttgart. Hii iliwawezesha kushika vizuri kabisa, kuikamata nafasi ya tatu na hata kurejesha matumaini kwamba wanaweza pia nao kuwa farasi watatu katika kinyang'anyiro cha ubingwa pamoja na Dortmund na Bayern. Na walicheza kwa uzuri. Ni Union Berlin ambayo tumeishuhudia katika kipindi kirefu cha mwaka huu ama msimu huu, hasa baada ya kupata mapumziko mafupi, wanaonekana tena wamerudi, wanajiamini, wana nguvu zaidi, wanarudia vile ambavyo walikuwa wanavifanya wakati ule mapema msimu huu, kwa sababu kuna wakati walikuwa wameyumba. Lakini Stuttgart kusema kweli, hali yao iko katika nafasi ngumu sana, na hii imewafanya hata wanazungumzia kumfuta kocha Bruno Labbadia ambaye kumekuwa na tetesi kwamba huenda sasa akaambiwa kwa heri, bye bye. Isipokuwa jana alifanya mazoezi na kikosi cha Stuttgart, lakini tetesi zinasema kwamba huenda akaondoka. Inabidi sasa hivi katika mechi 7 zilizosalia hivi wahakikishe kwamba wanakusanya angalau hata pointi 9 ili kuja katika eneo zuri, kitu ambacho nadhani ni kigumu kweli kweli.
Kigumu kwa ligi ya Ujerumani ilivyo sasa hivi, mambo yamegeuka. Tunaona Bochum nao walikuwa mkiani, wameanza kushtuka, watoke huko mapema, wamepanda panda, lakini bado point ukiangalia zinazotofautiana na Stuttgart sio nyingi sana. Mechi gani nyingine Bruce, ilikuwa ni nzuri ya kuvutia, pengine mtazamaji aliikosa, unaweza ukamwambia?
Naam, kando na hii ya Union na Stuttgart, Mainz pia waliwabumburusha wakawapiga RB Leipzig mabao, waliwapiga 3-0. RB Leipzig walipigwa 3-0 na Mainz, mechi ambayo kwa kweli ilishangaza sana Leipzig hivi karibuni, hivi majuzi hasa tulikuwa tunazungumzia wao wapo katika kinyang'anyiro cha Bundesliga na katika kandanda nadhani hata wiki moja ni nyingi kwa mambo kubadilika. Sasa hivi wapo katika nafasi ya 5 na matumaini yao ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao inaonekana kuwa katika hali ya hatihati, kwa sababu kuna Freiburg ambao wako mbele yao, kuna Union Berlin, kuna Dortmund. Kwa hivyo nadhani Ni kitu ambacho kocha Marco Rose kinampa wasiwasi kuhakikisha kwamba wanarudi haraka haraka katika mkondo wa ushindi na kufanya mambo kuwa mazuri kabisa, la sivyo nadhani watacheza Europa League msimu ujao, kwa sababu ushindani uliopo kati ya nafasi ya kwanza na hata ya 10 ni pengo la pointi chache mno, na ukipoteza hata mechi moja mwenzako anaweza akatumia fursa hiyo na kukupiku.
Kabisa. Na huu ndo ushindani pia. Asante sana Bruce Amani na kila la kheri bwana huko Ujerumani huko.
Asante sana, asante sana Khalid.
Naam, mtazamaji wa ITV ni Bruce Amani akiwa Bonn Ujerumani. Tumezungumza naye mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Bila shaka kuna vingi ambavyo umejifunza na umefurahi kuvisikia hapa, lakini tutakuwa sote wiki ijayo tena Jumatatu kwenye kipindi kama hiki kutizama mechi zinazopigwa katika ligi ya Ujerumani, lakini pia taarifa mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari huko katika soka Ujerumani. Mimi ni Khalid Msabaha, asante kwa kuichagua ITV. Endelea kuitizama ITV Super Brand Afrika Mashariki, uelimike na uburudike. Kwa heri kwa sasa.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.